Kuelekea dabi ya Kariakoo, dabi namba 5 barani Afrika, hivi sasa joto linazidi kupanda, na ikumbukwe kwamba mwishoni, katika mchezo wa mwisho Simba alipoteza dhidi ya Young Africa. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya soka unaona wapi mchezo wa kesho?
Kwanza ni mchezo ambao una sura tofauti kidogo kulingana na maingizo mapya ya timu zote mbili. Kwa ingawa wapo wengi ambao wanaamini kwamba mabadiliko ambayo amefanya Young Africa ni tofauti kidogo na Simba, lakini mabadiliko always ni mabadiliko, na kuna vitu inabidi watu wavijue. Hii ni dabi, yani dabi always huwa ni dabi, yani dabi ina vitu ambavyo vya kushangaza actually, na ladha ya dabi ni yale matukio ambayo yanakuwa yanatokea. Matukio nikiwa namaanisha idadi ya magoli, aina ya mchezo. Tunaenda kwenye mchezo ambao cha kwanza hauna sare kwamba mtagawana alama, ni mtu apasuke ili mtu aendelee kusonga mbele. Hii ni nusu fainali ya kwanza, ukitoka hapo unaenda fainali. Ni mchezo ambao unakwenda kuteka hisia za watu wengi kulingana na maingizo mapya. Tumewatazama Simba tarehe 3 siku ya Simba Day, namna ambavyo kikosi chao kilivyo, namna ambavyo wamefanya mabadiliko, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, namna ambavyo kocha Davis Fadlu ambavyo ameingia na mbinu mpya. Tumeona pia tarehe 4 Young Africans dhidi ya Red Arrows tumewashuhudia namna ambavyo wamecheza mbinu, namna ambavyo kocha amebadilika, ingawa kuna kitu ambacho binafsi naweza nikasema ilikuwa ni mind game. Mind game kwa sababu Young Africans waliingia na mabadiliko ya kiuchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kiuhalisia walicheza namba ambao sio zao. Azizi Andambwile akiwa amesimama mkoba na Dickson Job si rahisi. Azizi Andambwile tunajua ni central midfielder, kiungo mkabaji ambaye anacheza kwenye idara ya ulinzi. Juzi alicheza kama beki, center back, na tuliona Maxi Mpia Nzengeli. Tukashuhudia wachezaji wengi, Duke Abuya tunajua yule ni box to box midfielder, lakini alicheza kama namba 10, namba 10 kivuli, alikuwa anacheza eneo la kushambulia. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi kiufundi. Na kwenye press tumeshuhudia makocha wengi wamezungumza namna ambavyo wanakwenda na heshima kubwa kuhusiana na dabi, lakini hamna kocha ambaye ameonyesha kubeza upande wowote. Kocha Gamondi amesema hawajui chochote kuhusiana na Simba Sports, yani kimbinu bado hajaelewa. Kwa hiyo anaingia na tahadhari na hofu. Lakini vile vile kocha Davis Fadlu amezungumza namna ambavyo Young Africans wana muunganiko, anaheshimu juu ya kile ambacho amekifanya katika pre-season yao, amewafuatilia toka hata kabla hajafika hapa Tanzania. Tunajua Young Africans msimu ambao uliisha, kabla ya msimu ambao umeisha walicheza shirikisho na wakafanya surprise, na pasina shaka taarifa zao zilifika sehemu nyingi barani Afrika. Na msimu huu vile vile wame maintain status na kuishia hatua ya robo finali, ingawa kuna vitu vilitokea hawakuweza kuvuka hatua ya nusu finali, lakini all in all ni football. Wangepata nafasi nyingi zaidi wakaziconvert kwa magoli, tusingekuwa tunalalamika.
Mwishoni mwa wiki iliyoisha tulishuhudia michezo Simba akicheza, Yanga akicheza, na wote walipata matokeo ya 2-2, huyu akipata 2-1, lakini huyu akipata 2-0. Kwa namna ya uchezaji wao na uwezo wao wa kupata magoli, unauona kwa nani kupata ushindi zaidi katika mechi ya kesho?
Ili goli ipatikane lazima kuwa na makosa ambayo yanakuwa yamefanyika. Itategemea na quick reaction ya defenders na quick reaction ya washambuliaji, kwa maana huo ni upande wa kushambulia. Nafasi kama mmepata mnaweza kuitumia. Tukianza na upande wa kwanza, tuzungumzie Simba Sports. Tuiangalia katika mechi iliyoisha, wamebadilika kiufupi. Simba ya zamani ilikuwa ni Simba ambayo ikipoteza mpira timu nzima inashtuka, nini tukifanye? Lakini Simba hii tunaona wanashambulia, wanakaba kwa pamoja na kwa spidi. Tuna taarifa ilitoka kwamba Simba walicheza dakika 120, na kile ambacho kimeonekana juzi ni hakika kweli zile dakika 120 zilichezwa, kwa maana Simba walikuwa wanafanya zile transitions za haraka, wakipoteza mpira wanaenda kuupokonya kwa speed, Wanakisha wanao kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Transition ya Jean Charles Ahoua tunaona alikuwa anacheza kama namba 10, lakini ana drop down, ana drop deeper kabisa kuja kuchukua mpira, anaondoka nao. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua na namna ambavyo anacheza Pacome Zouzoua, hawana tofauti. Hawana tofauti kabisa. Pacome ni mchezaji ambaye ana drop kuja kuchukua mpira, anaondoka kama holding, ingawa ni mshambuliaji, kama anaweza kumtumia kama namba 10 ama namba 8, ila anaweza nikamtafsiri kama holding kwa namna ambavyo anaokota mipira chini, anaondoka nayo. Jean Charles Ahoua, Pacome, bonge moja la bato. Amazing surprise tunaenda kuiona, lakini moja kati ya vitu vikubwa ambavyo tunakwenda kuvishuhudia ni performance ya Debora Fernandes Mavambo lakini na Duke Abuya. Kwa nini nimemtaja Duke? Sio Dube, sio mchezaji mwingine, ni kwa sababu ni zile surprise ambazo amezionyesha katika mechi zote mbili. Umeniuliza performance wise kwa mechi zote mbili, nimekujibu kwamba Debora Fernandes Mavambo kuna vitu alivifanya. By the way, ilikuwa ni surprise. Hakuna mchezaji ambaye, hakuna shabiki ambaye alitegemea kumuona Fernandes akiwa anacheza katika pesi ile. Naweza kusema labda ni pressure ya mchezo husika, kwa sababu ndo siku ya kwanza kucheza mbele ya mashabiki 60,000. Tutegemee kuona kibadilika kwenye dabi, lakini style of play ya mchezaji huwa haibadilishwi na tuseme haiwezi kubadilishwa na pressure, zaidi inabadilishwa na mfumo. Mfumo unaweza kubadilisha ile style ya kucheza, lakini pressure obviously huwa, kwa sababu nachokiamini Simba wamesajili wachezaji ambao ni professional, cha kwanza, cha pili wana uzoefu. Sikuwa na data kamili za kuhusiana na Debora Fernandes Mavambo, lakini mara baada ya kusajiliwa na Simba tukaanza kumfuatilia na aina ya magoli ambayo alikuwa anafunga siku zote, anafunga long range, ni mzee wa roketi, yani ukimpa nafasi hawezi kuikosea. Na goli ambalo alifunga dhidi ya APR ama APR ni kutokana na nafasi ambayo alitengeneza. Wametengeneza nafasi, wameshambulia, akapata pace, akashoot, goli ikapatikana. Vile vile hata kwa Young Africans, goli la kwanza Mudathir Yahya, ukiangalia ilikuwa ni kona fupi, ameanzishwa, kakosea kutuliza, akapatia kwenye finishing, akapiga long range kamba. Kwa ukiangalia aina yote ya magoli ni kama vile yanaendana, ila tofauti ni style tu ya kufunga, lakini style za uchezaji Gamondi, style yake ya uchezaji anashambulia na anakaba kwa haraka, ndio kile kile ambacho anakifanya kocha Davids Fadlu. Kwa tutegemee safari hii magoli yatapatikana, kwa sababu lazima mshindi apatikane ili mtu aendelee mbele, lakini usitegemee kama anaweza akafika mabao 5, ingawa wapo wengi ambao wana underrate sana Simba kwa namna ambavyo tumeona wamefanya maingizo mapya mengi, lakini na hakika 100% hata mtazamaji wako ambaye anatizama, wapo ambao wanaamini kimpira lolote inaweza kutokea, kimpira lolote inaweza ikatokea, lakini ukitoka nje ya mpira kuna watu wanampa 100% Young Africans kulingana na squad ambayo anayo, lakini vile vile uzoefu wa wachezaji kwenye ligi tofauti na Simba ambaye tayari ana maingizo ya wachezaji wengi wapya.
Ukiachilia mbali uzoefu wa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba, wengi sio wa Tanzania. Wachezaji zaidi ya 8 kikosi cha kwanza. Vipi kwa hali ya hewa ya Tanzania haiwezi kuwaathiri na kuathiri dabi, kwa sababu wamekuja na mchezo wa kwanza kukutana nao ni mchezo mkubwa wa dabi of course.
Uzuri ni kwamba tumebarikiwa kuwa na nchi ambayo hali ya hewa sio kikwazo kwa baadhi ya timu, baadhi ya wachezaji kutoka timu tofauti tofauti. Sio kikwazo kwa sababu tulimuona Ayoub Lakred anatoka kaskazini, ni anatoka katika taifa ambalo kuna nyakati kunakuwa na barafu Morocco, kunakuwa na barafu kabisa yani. Ushanielewa? Lakini Bongo mvua inanyesha, ukuti barafu wala umande, ushanielewa? Kwa hiyo sidhani kama athari za hali ya hewa zinaweza zikapelekea kuwa na mchezo mbovu wala wachezaji kutokuperform, hapana. Sababu kama ingelikuwa ni hivyo sasa, sio mara ya kwanza kutua hapa Bongo kwamba mechi ya kesho ndio itakuwa mara ya kwanza kucheza katika uwanja huu. Tumeona Simba Day, lakini pia wakati wa usajili walitambulishwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tuseme washazoea ile hali ya hewa. Lakini vile vile tofauti ya jiji la Ismailia na hapa Bongo, tofauti yake ni ndogo sana, ingawa Simba walisafiri katika majira ya baridi, tofauti na hapa sasa hivi tuko katika kipupwe, lakini ni mazingira ambayo hayana tofauti kihivyo.
Baridi kule na vile vile huku ni baridi, ingawa tofauti ya baridi ya kule na huku si tofauti sana, ingawa kule kuna baridi tofauti na huku, lakini athari za kimazingira hazitoathiri mchezo kiujumla. Tunategemea kuona mchezo ambao utakuwa na performance ya hali ya juu, Simba Sports wakiwa wanashambulia kwa speed, Young Africans wanashambulia kwa speed. By the way, watu watajaa kuja kuona sajili zilizofanyika.
Kwa kumalizia, unawaambia nini sasa wapenzi, wanachama na mashabiki wa timu zote hizi mbili, Simba na Yanga?
Watu wategemea mchezo mzuri, lakini vile vile jambo jingine, mashabiki wasije uwanjani na matokeo. Chonde chonde, usije uwanjani na matokeo. Hii ni dabi na hawa ni watani wa jadi, hawa ni Simba na Yanga. Wapo watu ambao wanaamini kwamba mechi hizi zinachezwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja wanakuja kukamilisha, lakini all in all usije na matokeo yako. Amini katika kila kitu ambacho unakiamini kwamba inapigwa mechi inachezwa nje, inachezwa ndani ya uwanja, amini vyote, ila usije na matokeo uwanjani, kwa sababu unaweza ukaja na matokeo yako uwanjani kwamba Yanga mbovu inafungwa na Simba, inaweza kaifunga Simba nzuri. Hapana, hicho kitu nakataa, mpira huko hivyo.
Asante. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya kandanda Bwana Jonas Jones. Mpaka wakati mwingine.